Ekoti te, ekoti te, ekoti te, ekoti te, Ngombe. Ekoti te, ekoti te, ekoti te, Vital Kamerhe. Ekoti te, ekoti te.
Tunaendelea ikiwa ni saa 7 na dakika 25, Uhondo hewani 93.7 EFM waisikiliza hivi sasa. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, tunajiunga na Sofia Amani kwenye Kanga, lakini pia tupo na Maulid Ali
Nimemuona mzee wa Masese.
aka Mau.
Sofia tamwita Sofia sasa hivi. Mambo?
Poa.
Mbona umeoa mapema ndugu yangu? Nimekusikia umeoa na miaka 22.
Eh.
Kisa cha kukimbilia utamu hivyo?
Ah, si maamuzi tu.
Au ndio uhondo?
Maamuzi tu mwenzangu.
Hayajakushinda bado?
Wala.
Una hakika?
Kama nimeoa jana tu. Eh.
Kwa hiyo matamu kila kukicha.
Hivyo hivyo.
Una uhakika?
Ndio.
Haya.
Sasa mbona unamtisha?
Eti.
Asijamtisha, nimemuuliza ana hakika.
Kama wewe ilikushinda mwenzio ndo kashakaa.
Mimi sijaingia, mimi nimeongea tu, acha mdomo. Na alafu Swebe sijaongea na wewe.
Ah, si ndo nakwambia.
Dina nikaribishe.
Nakwambia sasa kama imekushinda wewe sema, maana unapomtilia mkwala utafikiri nani?
Dina nikaribishe. Dina nikaribishe, mie sitaki fujo.
Ah.
Mimi wanapenda niwaache tu muendelee na zoezi lenu.
Amna, amezidi kufuatilia maisha ya watu, asiambiwe yeye nani.
Mbona hivyo lakini Swebe una mdomo?
Ah, una tabia mbaya. Mtu umeona huyu mgeni ukamuuliza habari za mkeo umchimbe hivyo. Wewe mkeo unafikiri anajisikiaje sasa hizi?
Nitakuja kukwambia baadaye kama uliwahi kupeleka
Mwache Swebe aongee bwana, mdomo una kazi mbili.
Sasa kula na kuongea tu.
Kuongea na kula eh.
na kulia pia.
Ah, kulia machozi sasa. Machozi kwenye macho. Umeona eh? Ah, ah.
Hawa hawamalizi. Si umesikia wanajuana, watanichangia.
Lazima tukushinde tabia.
Alafu eti wanateteana.
Ah, sio swala la kuchangia, tukuchangie vipi? Wewe unafikiri tukikuchangia utatoka wewe?
Umeona?
Alafu unajua Swebe analeta urahisi kila mahali. Kila mahali anataka aonekane rais wa wanaume, rais wa wanaume.
No. No. No.
Tupo kwenye Kanga. Mtilie mambo hapo.
Kanga. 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 Karibu katika Kanga na mambo yanazidi kunukia, mauhondo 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 mtupu. Siku ya tarehe 5 Jumamosi Disemba tunakutana wote, watoto wa mjini, watoto wa Uswahilini, watoto wa wapi, yani tunakutana hapo.
Haya. Wanaopenda mambo mazuri.
Tunaopenda mambo mazuri, tutajipodoa makeup tena, ukiwa mzuri kiasi, usipojipamba huwa basi, eka makeup yako ndugu yangu, tukutane pale. Na kama mwanaume unaruhusiwa kuja pia, kiingilio ni shilingi 15,000, unaacha pale mlangoni, au kama utachukua tiketi za awali. Lakini mwisho wa siku doti moja ya kanga inakuhusu. Mama na uhondo wake, mtunze upate mema yake.
Mtunze upate mema yake.
Na tutasebeneka vizuri tu na Jahazi Modern Taarab pamoja na wasanii wengine kibao. Mau, mi kwangu kwenye kanga tu, ushawahi kuvaa kanga wewe?
Naam.
Japo toka utoto mpaka ulipokuwa mkubwa.
Ah, utotoni nimevaa.
Ukubwani?
Sijavaa.
Hata ya kiuno?
Ah, ya nini sakanga mie? Wakati kuna taulo.
Eh.
Kwa hiyo taulo ndugu yangu ndo habari ya mjini kwako.
Bwana.
Eh.
Kwa hiyo mama nyumbani wewe anakupa blanketi.
Ah, taulo.
Yaani unataka kwenda kujimwagia maji blanketi.
Baba mbona kaona nigeuka?
Ah, no, sio swala hilo. Mimi mwenyewe umenitisha. Umenitisha kweli, umenishtua.
Haya bwana, wewe mwenyewe lakini unavaa kanga.
Hata msuli wa kiuno ule, kanga ya kiunoni.
Mwenzangu,
Ah, msuli eh.
sisi tunasema kanga.
Kanga.
Ah, kanga sijavaa bwana.
Msuli na kanga vitu viwili tofauti.
Hata hujajifunika usiku na mama.
Eh?
Hapana.
Au unaona kwamba
Sasa shuka itakuwa na kazi gani?
Haya, mama mwenyewe anavaa kanga.
Eh, yeye anavaa.
Anavaa muda gani mama kanga?
Anapojisikia kuvaa anavaa.
Muda gani? Wewe si unamuona kama mume? Hebu nipe ushirikiano, hebu tujamiiane kwanza.
Anapokuwa mazingira ya nyumbani.
Ehe.
Eh.
Na muda upi ambao wewe unapendezewa mkeo avae kanga?
Mazingira ya nyumbani.
yaani ukiwepo yani unataka umuone mkeo tena kashaigonga kanga yake tena zile kanga mbili tena ya kifua na ya kiuno, unataka umuone mama wakati gani? Yani mwenyewe unajidai. Wakati gani?
Hebu mwache mama.
Eh?
Ulishawahi kwenda dukani ukamnunulia mke wako kanga?
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Eh.
Hivi unakumbuka jina ambalo labda katika kanga ambazo umempelekea mkeo? Kanga zinakuwa zina majina tofauti. Unakumbuka jina moja tu ambalo ulipeleka kwa mke wako hizo kanga?
Da, sasa mimi bahati mbaya kwenye kanga huwaga sivutii na majina, navutiwa na muonekano wa kanga.
Kwa hiyo wewe unapeleka kanga kulingana na muonekano.
Eh.
Sasa kama umeenda kumpelekea jina linamwambia he, kisiozee ndani mpe jirani.
Maua maua yale.
Ah.
Maana uangalie majina.
Au tena unakuta kaka tena shemeji kula mwenyewe hayupo.
Mwenyewe.
Sasa napokuwa nanunua muuzaji ananiambia unampelekea nani, na nikimwambia mke wangu ananiambia hii haifai, jina yenyewe nzuri lakini jina halifai, kwa hiyo achana nayo.
Ehe.
Haya bwana, basi ngoja tuingie mtaani kwanza.
Nashukuru.
Kanga. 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 Watu mjini. Choko choko mchokee pweza, binadamu hutomuweza, lakini pia amekwambia pale kikulacho kinguoni mwako siku zote, na hizi kanga zote ni uhondo mtupu, lakini wewe utanihondomolea vizuri kupitia 0712 461182.
Kweli.
Tunasindikizwa na Jahazi Modern Taarabu. Wakati huo tunaambiwa choko choko mchokoe pweza. Tulikuwa wawili tu wakati tunaanzisha haya mapenzi, na watatu alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sasa nakushangaa ndugu yangu mwa fulani, vipi? Mbona wenzio tumeunganisha kwa Yasini tatu. Haya basi mchokoe pweza, mimi binadamu huniwezi ndugu yangu. Tajua Swebe kilichokugunisha ipi sasa?
Kazi unayo mwaka huu. Hayo yanayokukuta.
Yepi? Yepi?
Hayo hayo unayajua mwenyewe. Sasa mimi nianze kuyatafsiri hapa, nimekuwa mganga kienyeji bwana.
Kanga. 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 Hiyo kanga ni ina uhondo.
Tayari.
Dina Mario, I love you balaa hadi naumwa.
I love you too.
Swebe kafie mbele kudadadeki. Mudriki shombe shombe huyo.
Du! Eh bwana, amehama huyo.
Haya bwana, mimi naomba niishi hapa kwenye kanga.
Asa wewe ulitaka akwambie I love you.
Na mshangaa.
Ah, yani amehama tu.
Haya bwana, wacha tukutane pale Travertine.
Wadada kila siku sebe I love you, sebe I love you. Acha na mimi nipendwe kidogo.
Leo kaachwa bibi wewe. Ah, hilo una mpya. Bwana Mau, acha mimi niondoke basi.
Naam. Haya
Taendelea kuita bwana hivyo hivyo.
Au utanimisi kidogo.
nitakumisi lakini nitafanyaje?
Naitwa Barnaba na wimbo unaitwa Suna ambao umetufikisha saa 7 na dakika 49. Tupo pamoja katika Uhondo, naitwa Dina Marios. Tupo na mgeni Maulid Ali aka Mau Fundi.
Maufundi.
Mbeleko.
Yes, tupo kwenye Mbeleko, tunaongeaga mengi hapa Swebe Santana kuhusiana na watoto. Watoto tumekuwa tunaongea nao. Jumatatu ulisikia wazazi wakiongelea swala la budget ya mtoto unapompa hela ya matumizi, yani pia mtoto awe anajua kuna kukosa na kuna kupata pia.
Ya shule na kupata pia ya.
Na jana tukasikia watoto wanaelezea bajeti yao, yani akipewa hela anaibajeti vipi. Amepewa 1000 ya shule, kuna tuition pale, kuna nauli ya shule, kuna bakuli la kikombe cha uji, kuna ya sambusa.
Shule una bakuli la uji au kombe la uji.
Yani amepangilia pesa yake, anajua. Umeona? Haya, tuko na Mau leo. Mau tunaongea naye kama Mau wakati wa utoto na Mau baba wa mtoto mmoja. Niambie Mau, wewe utoto wako ulikuwaje? Kwanza yeah, utoto wako ulikuwaje?
Nilikuwa mtoto fulani hivi sio mlizi. Mtu yoyote ananibeba anaondoka na mimi, hata akitaka akae na mimi siku mbili anakaa na mimi, wala sisumbui. Nilikuwa mtoto wa aina hiyo.
Wacha.
Kaniambia mama lakini.
Yaani wale watoto ambao kila anayekuja bebe unabebwa, bebe unabebwa, usumbui, kula
Yaani ulikuwa sio mlizi.
Wala hata kwenye kipengele cha kula nilikuwa nafukia kweli kweli, ila sasa hivi ndo nimekuwa mvivu.
kula, ndio maana budege.
Na sasa hivi umekuwa mvivu kula.
Chochote unatia ndani ase. Na wakati mdogo hukupata kuugua labda ugonjwa wowote? Unajua kuna mtu anakwambia utotoni mimi nilikuwa naumwa, mimi nilikuwa hivi. Wewe vipi?
Hapana, sijawahi kuambiwa hivyo.
Ulikuwa mtoto mwenye afya?
Na wala ulikuwa usiku ukilala ulii sana, labda unatembelewa na wanga hivi.
Wala.
Hujawahi kuambiwa walikutesa sana mtaani hapa, walikuwa wanakusumbua mtoto?
Wanga walinitesa kipindi ambacho najielewa elewa. Yaani kuna ule umri fulani kama miaka 8 hivi umo.
Wakapiga mshindo.
Walifanya nini?
Sio kupiga mshindo na waona yani, lakini unaona kama vivuli hivi.
Walikufanya nini? Usiku ukiwa umelala? Hatari. Na wakati unakuwa sasa unaanza shule, ulikuwa mtoto, haukuwa mkorofi, haukuwa msumbufu, ulikuwa mtoto wa namna gani? Na kipaji chako cha kuchekesha kilianza kuonekana vipi? Maana lazima huwezi tu kukurupuka utu uzimani. Ndio maana tunarudi kwenye udogo tuone ilikuwepo ama ulijikuta tu utu uzimani unachekesha watu.
Kweli. Mimi kwa kuchekesha nimeanza nikiwa primary kuanzia darasa la 4.
Okay.
Shuleni kwetu.
Ilikuwaje? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nikifanya Nikifanya vichekesho tu kwa wanafunzi wenzangu, lakini bila mimi mwenyewe kujua kama nafanya vichekesho. Umeona? Kiasi kwamba hata anapokuwepo mwalimu anafundisha, mimi nikifanya kitu wenzangu wanacheka. Hata kama niko serious mimi najua nafanya hiki kwa ajili ya kitu fulani, labda kwa ajili ya kumjibu mwalimu au kwa ajili ya chochote kile, lakini wenzangu huku wanacheka, wanamfanya mwalimu naye anaona kama mimi nafanya masiara.
Unafanya
Ukawa unachezea bakora zile ambazo hukuzitarajia.
Ikawa inaenda vile, mwisho wa siku mwalimu akawa ananielewa sana, na huyu mchekeshaji, huyu mchekeshaji.
Huyu yuko serious lakini wenzio wanacheka kwa sababu wanachekesha.
Kuna mwenzangu naye alikuwa darasa lingine, naye alikuwa anafanya kama ninavyofanya mimi, anaitwa Msafiri. Mwalimu akaniambia, wewe kuna mtu unafana, kwa sababu tulikuwa tunafanana, akamwambia kuna mtu unafanana naye kila kitu, kuanzia muonekano mpaka vituko. Akaja akaniunganisha naye, lakini kuniunganisha naye, kaniunganisha naye vipi? Mimi nilikuwa najua kuchora shule, nilikuwa najua kuchora chora hivi, mtu anataka umchore ramani, umchore nini, unaona.
Okay.
Sasa wengine wanaotaka kucholewa
Wanakuja.
wakamfata yule wakijua ndo mimi, yule kuchora hajui. Umeona, ndo kisa cha mimi na yeye pia kuwa pamoja zaidi.
Mkafahamiana.
Tukafahamiana, tukatengeneza timu yetu shule wenyewe ya wachekeshaji. Tukawa tunawaburudisha shuleni, hamna ambaye alikopo akija shuleni akiuliza Mau na Msafiri akatukosa.
Mlikuwa mastaa.
Wa shule.
Mkaanza kuwa mastaa shuleni, wachekeshaji. Watu wakiwaona tu hivi wanacheka wenyewe. Safi.
Darasa la 4 hilo.
Kuanzia la 4 hapo.
Mpaka leo. Yupo Msafiri hadi leo.
Yupo, lakini yeye ameamua kukaa pembeni na sanaa ya uchekeshaji, anafanya vitu vingine.
Okay. Mau, wewe ni baba sasa. Una mtoto mmoja. Ana umri gani hivi sasa? Anaitwa nani?
Ana miaka 3, anaitwa Ipti.
Ipti. Huyu wa tatu anakuja hapa na mtoto anaitwa Ipti. Mtoto wa Isha Ipti.
Isha Mashauzi Ipt.
Mtoto wa yule mama wa mwanamke wa shoka, mke wa nani?
Wa nani eti jina limenitoka. Nani?
Ivo Mapunda.
Ivo Mapunda.
Naye mwana Ipti. Naye wako Ipti. Ipti sawa. Miaka 3 anasoma hivi sasa. Mbona umechelewa lakini umeoa toka mwaka gani ule mpaka 2011 mpaka leo mtoto mmoja?
Amechelewa.
Kila mtu na mipango yake.
Si ulitakiwa na wawili sasa hivi.
Kila mtu na mipango yake, lakini
Wewe mipango yako ni ipi katika watoto? Unataka watoto wangapi?
wawili.
Wawili tu basi.
Basi.
Ukitoa Ipti unataka mwingine awe wa kike au kiume?
Yeyote yule ambaye Mungu atanijalia.
Wewe una ubaguzi kwenye watoto hata.
Wala.
Maisha ya ndoa yakoje? Maisha ya ulezi kama baba. Wewe baba wa namna gani?
Mimi ni baba ambaye naijali familia yangu, naipenda, napenda kuwa nayo karibu.
Mwanao.
Ana enjoy sababu zile comedy yeye anazipata live.
Yaani hivi na nyumbani unamfanyia vituko hivyo mtoto wako? Nikuulize, una muda unao vipi wa kukaa na mwanao kwa siku, yani unautumiaje ile siku yako? Asubuhi mpaka jioni. Acha zile siku ambazo unakuwa umeenda kwenye mazoezi nini ehe.
Nakaa na mwanangu kama baba, ana enjoy mapenzi yangu, tunafurahi pamoja. Hivyo.
Kwa yani asubuhi mpaka jioni huwa mnafanya nini? Yaani nataka kujua huwa mnafanya nini? Unamuogesha, unamlisha au ndio sijui, mimi nataka kujua.
Au majukumu ya kumuogesha nini?
Hasa hayo ya mama yake.
Hata wewe.
Hata wewe si mzazi, wewe si baba.
Wewe si baba.
Anapokuwa hayupo mama yake, kama au ametingwa na kazi, mimi ndo nakuwa na cover hiyo nafasi yake. Kwa kama kumuogesha anapokuwa mama yake ana shughuli nyingine, mimi namuogesha. Umeona?
Ishawahi kutokea hiyo?
Hiyo ishawahi kutokea.
Na kumlisha.
Na kumlisha zinatokea sana.
Ukiwa kama baba ambaye una mtoto mdogo, umekuwa na wewe, umeona vitu vingi duniani. Kitu gani ambacho ukimwangalia mwanao unakuwa kama una hofu hivi na dunia tuliyopo?
Mwanangu yupo, amekuwa kama mimi kwa dunia sasa hivi. Unajua mimi nimesema kwamba nilivyokuwa mdogo nilikuwa nabebwa na mtu yote naondoka. Na mwanangu naye yuko hivyo hivyo. Sasa kwa dunia sasa hivi ndo ninaogopa hicho. Yani ali
Ali anaweza kachukuliwa tu.
Anachukuliwa tu anaondoka, unaona?
Ye mikausho mikali.
Yani yeye mtu yote anaona poa. Hicho ndo kinachoniogopesha kiukweli.
Unaogopa anaweza kapotea au akawaje?
Naogopa anaweza akapotea kwa sababu kuna mtoto wa kakaangu pia kapotea mazingira hayo hayo.
Mtu anamchukua anaondoka. I see. Lakini hizo ni hofu za mzazi, si ndio eh? Lakini kama wewe umekuwa na ulikuwa ukichukuliwa unaenda, na yeye atakuwa, huwezi jua, Mungu atasaidia.
Lakini wasiwasi ndo akili.
Haya, tupo bado.
Mbeleko. Nipe uhondo.
Tuko na Mau.
Ha?
Mwisho wa mwezi.
Mau, utatuchagulia wimbo ambao tutaanza nao, Nipe Uhondo, alafu baada ya hapo tutarejea katika Funguka. Tuzungumze mengi kuhusiana na kazi yako, maisha na maswali mengi ambayo utaulizwa kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0712461182, na pia kutoka kitaa watakuwa wanakuuliza na wewe unawajibu. Ila sasa hivi tuchagulie wimbo. Tuchagulie wimbo tuanze.
Nichague wimbo eh?
Chagua wimbo, uhondo wa wimbo, alafu tutaendelea.
Uhondo huu.
Aha. Wimbo naotaka sasa hivi ni Sorry.
Sorry. Sio don't bother tena utaki.
Ah, Don't Bother. Okay, namba Don't Bother hiyo.
Si umeupata wewe saa ile? Mpaka alikuwa ashagairi, alijua hau
Don't bother. Ah.
basi don't bother.
Basi sawa, ishapatikana hiyo. Timba ndo tayari wakati wake huwa kujidai.
Basi Timba tutaanza. Ngoja kidogo, usiwe na haraka, wewe nakujua wewe una munkari.
Nipe uhondo.
3.7 EFM Dar es Salaam.
Yes, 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 ni Uhondo saa 8 na dakika 24. Tulikuwa na DJ Timba hapa akitupa uhondo tu, uhondo, raha, utamu katika burudani ya muziki. Lakini sisi tunaendelea tukiwa hapa na Mau Fundi ama Maulidi Ali katika Funguka. Sasa ndio tunaingia. Yes, tupo kwenye Funguka na tuko na mgeni wetu, kwa hiyo lazima tuongee mawili matatu ya muhusuyo, lakini mengi ni yale ambayo wewe utakuwa unataka kuyajua kutoka kwake. Aidha umetuma message hapa kwetu kupitia namba yetu 0712
46 11 82.
ya au umekutana na producer wetu Kitaa, basi ukapata nafasi ya kuuliza swali. Mau, mimi sijawahi kuongea na wewe, nafikiri ni mara ya kwanza mimi na wewe kukutana tukazungumza.
Naam.
Labda utuambie safari yako kidogo kwa ufupi katika tasnia ya maigizo, uchekeshaji, maana kuna kuigiza na kuchekesha.
Ah, kweli.
Ulikuja kuja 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 je mpaka sasa uko hapa?
Ya, kama nilivyosema nimeanzia shule. Ehe, baada ya hapo nikajiunga kwenye kundi moja la sanaa la Splendid Theatre Group ama STG kwa kifupi, kwa teacher hapo Ilala Bungoni.
Kwa ticha hapo.
Nalikumbuka hilo.
Ya, pale nilitaka kujiunga direct kwenye kundi nikakataliwa, nikaambiwa huwezi kujiunga bila kusomea sanaa.
Ikawaje?
Nikasomea sanaa.
Ikabidi uende shule.
Pale bahati nzuri pale pale wanafundisha kozi ya sanaa. Kwa hiyo nilijiunga pale, nililipa, nikapata kozi yangu ya miezi 4 pale. Baada ya hapo nimefaulu vizuri kwenye mtihani wao, nilipata grade A cheti changu ya.
Ukatisha.
Nikatisha nakwambia, afu nikatishia kutaka kuhama na naambia naenda kujiunga kwenye kundi lingine, nikabembelezwa baki cheti kizuri hiki.
Mbona unaishi kwa vitisho?
Anapenda vitisho huyu.
Nikaambiwa baki cheti kinakuruhusu hiki.
Ulikuwa unapima pima uone wananionaje, wananichukuliaje.
Kwa hiyo nikajiunga pale. Mchezo wangu wa kwanza kushiriki ulikuwa unaruka unaitwa Mtaji wa Maskini, lakini nilicheza kama teja teja vile. Baada ya hapo nikapata nafasi kubwa zaidi katika mchezo mwingine ambao ulikuwa unaruka ITV, ulikuwa unaitwa Kizunguzungu, niliact kama mtoto anayeoa.
Mtoto anaoa.
Yeah.
Huo hivi niliuona kweli huo mchezo.
Ah.
Maana nilikuwa nikifuatilia michezo mimi
Ah.
Zamani.
Eh.
sana.
Ah. Basi ndio hivyo. Baada ya hapo ikaja tamthilia nyingine ilikuwa inaitwa Kimbunga. Ya. Baada ya hapo mkataba ukaisha pale ITV. Kwa hiyo tukakaa kaa tukafanya filamu moja inaitwa Emorata, inahusiana na masuala ya ukeketaji. Katika Kundi hilo hilo la Splendid bado.
Mm.
Ya, baadaye tena kila mmoja akaamua kufanya mwenyewe.
Mm.
Tukasambaratika, tukamama, ya.
Mtoke vipi, nitoke vipi, kila mtu anajaribu kusurvive.
Ya. Ya.
Uh-huh.
Kila mtu akawa anafanya mwenyewe, mimi nikapata sehemu nyingine, nikafanya tamthilia nyingine inaitwa Ndio Mzee, ilikuwa inaruka DTV.
Mm.
Ya. Nikamaliza tena hapo, nikaingia kwengine tena, nikafanya tamthilia nyingine tena, nikahama, nikafanya tena The Mahokas, ilikuwa inaruka tena DTV, unaona.
Mm. Mm.
Ya, mpaka leo na baadhi ya movie nimefanya.
Okay. Kundi lenu la Splendid mlikuwa na kina Dude, kina Chikibudi, Cloudy.
Cloudy, Mtanga,
Mm. Ya, nalikumbuka vizuri. Sawa, huyu ndio Mau. Mau vile vile nimekuwa na kuona unatumika sana kama video, maana wadada wanaitwa video queen, nyinyi mnaitwaje?
Itakuwa ni King.
Mbona umewahi kuipeleka huko?
Asa nataka niseme Queen?
Ndio jina lao wanaofanya video wote za video za music.
Sasa umeanza muda mrefu kunigeuka.
Hapana, si kubadilika. We mimi ndugu yangu. Lakini sasa katika hao video queen wote wanaitwaga video queen.
Ah, wanaume hawaitwi queen.
Wote mimi nasikiaga wanaitwa video queen.
Kweli?
Ha, na urahisi wako huo huo.
Sasa mimi sinashangaa sasa tunatafuta.
Wanakuficha wabaya watu.
Kweli wabaya watu.
Okay, Mau, katika video king mambo unaniambia, umeshafanya nyimbo ngapi? But na nimekuona kwenye nyimbo nyingi, nyimbo nyingi.
Du. Nyimbo nyingi nyingi kusema kweli nikianza kazi ya kuhesabu hapa.
Ulipoanza du nikajua labda dulo.
Sikumbuki lakini ni nyingi nyingi. Kuna Kumbe ni Mwizi, alafu kuna Waswahili ambayo ndio ilianza hiyo Waswahili, ikaja hiyo Kumbe ni Mwizi, ikaja Binti Yenu, ikaja Mwanamke Apigwi ya Nei, unaona, ikaja Bora Sioni, ikaja Playboy ya nyingi nyingi, na hii iliyotoka juzi ya Nei pia inaitwa Nyumbani Kwetu.
Nimekuona kumbe ni mwizi. Eh, mm, mm, mm. Vianney. Mm, mm. Okay. Ah, nyumbani kwetu.
Yeah.
Okay. Hivi wanakufataje fataje wasanii kukufanya uwe video king katika video zao? Yaani inakuwaje? Wanakuwa wanataka vigezo gani ambavyo wewe unakidhi?
Nafikiri navutia na vitu ninavyovifanya.
Una mvuto.
Kwa hiyo mtu anataka kupata watu wa kuangalia video yake, nitawapataje?
Unamvuta? Eh.
Lazima wapo mtu ambaye anafanya vituko kwenye hii video. Ndio hapo ninapokuwa natakiwa mimi.
Mm. Na wewe una vituko.
Kwa kwenye video lakini.
Okay. Na wanakulipa vizuri.
Yeah. Mimi naishi kwa kutegemea sanaa.
Mm. Hamna ambaye umemfanyia kishikaji? Wote wanakulipa.
Wote wananilipa ila kuna wengine ushikaji upo, kwa hiyo unakuwa ukazi kama unavyomkazia yule.
Mm. Mm.
Wanakulipa mshahara, wanakulipa posho.
Posho, mshahara.
Si akimaliza ile kazi pale anapewa chake.
Sasa kuna mshahara, kuna kima cha mshahara na kima cha posho.
Hiyo baba kima cha posho.
Mm. Okay. Kwa hiyo video king pia ni unalipa kwa kiasi fulani.
Yeah. Kiasi fulani.
Okay. Huyu ni Mau. Maufundi. Maufundi ni jina la kisanaa tu.
Mama yangu anaitwa Khadija Fundi.
Ehe. Kwa ile fundi umeichukua kutoka kwa babu.
Nimeichukua, nimemuibia.
Na Mau
Mau Maulid.
Maulid.
ndo Maulid. Umefupisha. Okay. Haya.
Mau, kuna mtu mmoja hapa anaitwa Dula Ndumbo alikuwa anauliza swali, una mpango wa kujiunga na kundi lolote la vichekesho?
Hapana, sina mpango huo. Sasa hivi kujiunga kwenye kundi ishu baba.
Makundi yana nini?
Majanga tu.
Yana nini makundi? Kwa nini issue?
Makundi
Kwanza unapojiunga kwenye kundi moja kwa moja unatakiwa unahudhuria mazoezi kila siku. Hilo la kwanza.
Mhm. Ehe.
na ulipo hiyo.
Hiyo ulipwi. Alafu kwenye kundi utakuta kuna sheria unatakiwa ufike mazoezini kuanzia saa 6 hadi saa 12.
Mm.
Mi tayari nina familia.
Mm.
Nikihudhuria mazoezi kila siku mara mwezi sijasaidiwa kwa mke wangu na mwanangu. Umeona?
Unasaidiwa nini? Hela ya chakula.
Mtu anaanza kumbeba beba mwanao.
Eh.
Anacheza naye.
Anko anko, anko anko.
Eh, eh.
Anacheza naye.
Anacheza naye anko, mara kanunuliwa soda, juisi, anko anko anko, mwisho wa siku tena anko.
Eh.
Inakuwa ndefu hiyo.
Ankali.
Ukiondoka wenzio wanaendelea. Sasa hebu tuje kwenye maisha ya nyumbani ya familia. Wewe ni mume, ni baba na ulioa mwaka 2011. Mkeo mlikutana kutanaje? Maana naona ulikuwa mdogo na miaka 22 Mapema?
Mapema kweli.
Eh?
Lakini ndo vizuri.
Mlikutana lini? Saa ngapi mkiwa bado wadogo hivyo?
Mishe mishe tu tulikutana, kuna kipindi fulani wasanii tulikuwa tunakutana Leaders Club pale.
Eh. Eh.
Kwa pale Leaders Club pale ni pamke pale. Kwa sababu mke wangu pia alikuwa msanii.
Eh.
Lakini alikuwa kwenye kikundi kidogo.
Mkakutana vipi? Ni leaders ndio. Yaani mazingira ya kukutana kwenu mkaanzaje?
Mkusanyiko wa wasanii. Mkusanyiko wa wasanii.
Sasa mkusanyiko huo ndo mlioana wote, yani wewe na mwenzio.
Ehe.
Mbona mama unakuwa hivi?
Wewe na mwenzio.
Sasa mkusanyiko ndo mlioana wote kwenye mkusanyiko.
Wewe unajua mieyusho unajua
Tuanzie pale picha lilipoanza pale.
eh? Picha lilipoanza.
Ndende.
Picha limeanza kwenye mkusanyiko pale Leaders Club wa wasanii, nikamuona,
Mm. Mm. Mm.
nikampenda.
Mhm.
Kwa nilichokifanya pale, kwa sababu mimi domo zege, kwa nilichokifanya pale, nikasema nitaanzaje pale mimi?
Mm. Mm.
Ukanunua soda.
Ila ulikuwa unamjua jua au ndio umemwona tu kwa siku ya kwanza?
Malogo, yani hiyo siku ya kwanza hiyo, nitaanzaje pale?
Ehe.
Malogo ya kununua soda mimi sina baba.
Wewe kidogo mgumu.
Hayo mambo ya kiblazameni. Hayo mimi sina. Kwa nikawa na tafakari, da naanzaje pale?
Eh.
Da katika kufikiria fikiria, mke wangu yeye alikuwa kwa mbele ya stage, kwa sababu kulikuwa na show zinaendelea, afu mimi nipo kwa nyuma. Show zinaendelea, mimi akili yangu haipo kwenye show. Akili napataje yule?
Unamwangalia yeye tu.
Bahati nzuri kwa nyuma yake alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kupa.
Ah, kupa.
Kupa yule mwanangu mwenyewe, yule Kupa yule nyuma yake yule.
Mhm.
Nikachukua simu, namba ya Kupa nayo, nikamtumia Kupa nishtulie huyo mbele yako.
Kamtumia message.
Mhm.
Akamshtua.
Kupa akamgusa, unaitwa na Mau pale.
Mhm.
Basi yule kageuka, ananitia nini? Akawa anataka agome, nikafanya. Kwenye redio hawaoni, mnaona nyinyi.
Hawaoni eh.
Kapiga hivi.
Kama yani kama picha la Kihindi.
Nimekunja mikono miwili, yani ile ya kuomba ile.
Naomba eh.
Akaja.
Mhm.
Alikuwa na rafiki yake, wakaja wote, nikaona hii mbona wamekuja wawili? Sasa hapa mimi nafungukaje?
Mhm.
Kwa hiyo nilichokifanya pale nikawa najingatangata huku namwangalia yule mwenzie, ni ishara niache kidogo.
Yaani kwamba yeye niache kidogo hapa, mimi na shughuli nyingine.
Akaelewa.
Akakusoma.
Akaelewa, akakaa pembeni. Kwa sasa hapo mtu mzima unakuwa ushaelewa nini kinaendelea hapo.
Yaani maana yake yani ulianza na neno moja kwa moja ataka
Mkabadilishana namba za simu. Neno uliloanza.
Mama ghafla hivyo.
Sasa ndio nataka kujua hapo ulianzaje?
Ufunguzi sasa, show imeanza, imefunguliwaje?
Show ndo inaanza sasa.
Ufunguzi pale. Afu unajua ukishamuita mwanamke afu ndio mara ya kwanza katika kubabaika unaweza kumwamkia ujue.
Ndio.
Ukiwa domo zege mimi nilibaki kidogo niamkie.
Eh?
Nikamwambia samani.
Mm.
Na hilo ndo neno la waoga wote. Sasa kakukosea nini?
Samani ndo la kwanza.
Kakukosea nini?
Bwana we.
Ehe.
Acha tu vingine aibu, mimi domo zege yani kuanza kuelezea hapa jamani.
Mm. Ila ndo vikaanza.
Ndo vikaanza tena pale mwenzangu nikamwambia naomba tuzipe simu nafasi ili tujuane, lazima kwanza tujuane.
Mm. Mm. Mkajuana.
Umeona, tukajuana pale na nazishukuru simu.
Mm.
Na hisi hata aliyebuni simu alikuwa domo zege.
Zilisaidia mazungumzo.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka hapo sasa mkaanza mapenzi, mkawa wapenzi.
Kutoka hapo
Yaani mapenzi yakaanza kwa simu kirahisi. Si ndio?
Unakumbuka neno la kwanza alokutumia la message, alikuita baby au alikuita sweet? Kwenye message Baby.
Baby.
Na wewe mwenyewe ukajiona baby kweli, ukajibebisha.
Nda, sijui nilijionaje.
Kwa hiyo ndio ukaamua wewe mkeo mkafunga ndoa. Yeye kwa nini hayupo kwenye sanaa au imekuwaje?
Yupo kwenye sanaa.
Yupo kwenye sanaa. Anaendelea.
Ataanza kuonekana, kuna movie yangu mpya inaitwa Mwalimu Masemele.
Mm.
Humo watu watamuona.
Ataanza kucheza. Okay. Haya, ndoa ina miaka 4, mmebahatika kupata mtoto. Hongereni sana na kila laheri. Siwezi kuuliza mengi sana, yamejitosheleza. Umeona eh? Lakini maisha ya ndoa matamu, mazuri, magumu, marahisi, changamoto.
Vyote vipo hivyo katika maisha ya ndoa.
Mm.
Hivyo vyote vipo, matamu, marahisi, magumu, changamoto, vyote vipo.
Na unamfanyia vituko hivi mkeo?
Nyumbani nakuwa serious. Ila kuna muda mwingine inabidi ufanye.
Mi sioni hata.
Kama ukiwa umemkera, inabidi sasa pale ndo uanze kumrudisha kwenye ile mood ya kawaida.
Unamrudishaje?
Ndo vituko sasa pale unafanya.
Kuna wakati ulishawahi kumkera ukabidi utumie njia hiyo?
Mimi si binadamu, kwani malaika mie?
Ehe, ukawa unamwambiaje?
Da. Unajua vitu ambavyo wanavifanya ninapomkera huwa vinakuja automatically pale.
Automatically.
Kwa kuvielezea hapa da.
Kwa hiyo kuvielezea, okay.
Ujisikii maumivu wakati mkeo anaigiza na wewe muigizaji, baadaye labda anaweza akatokea njemba moja hivi.
Mimi ndo meneja yake.
Ikafanya kweli.
Kwa hiyo kila kitu lazima watu wapite kwako.
Lazima, alafu anapoenda kama kambi na mimi nimo.
Ah, wewe unakaba sana. Wewe unakaba mno.
Wewe unaenda kambini na mtu bajeti yake ya mtu mmoja tu ya kambi, mama wewe unakaa kambi.
Najigaramia.
Eh?
Najigaramia mwenyewe.
Mzee unaonekana una wivu sana.
Umeshikwa baba.
Mi nuksi yani.
Okay, tuko na Mau hapa na nitarejea muda mchache ujao tuweze kufunguka kutoka kitaa. Anasema Mau, tuko pamoja sana, napenda swaga zako za kikomedi, shabiki wako wa damu Liz J kutoka Temeke huyo. Aziza kutoka Soft Drink Kawe naye anasema anakubali sana kazi zako za ucomedy. Dina mgeni nongwa kweli, mwambie Swebe aache wivu.
Jamani.
Funguka.
Na mama watoto nyumbani.
Vishawishi, changamoto zipo.
Zipo. Lakini mimi napambana nazo tu kwa kuambia tu kwamba mimi tayari nimeoa. I have family. Kwa hivyo kama kuna issue nyingine ya kikazi sawa, lakini kwa mambo mengine haiwezekani.
Basi ulivyoanza na I have family nikajua utamalizia huko huko.
Au
Uma tunagusia kidogo tu.
Na ikitokea mtu amekung'ang'aniza kwamba ashajua wewe ndo una mume wa mtu, lakini naye anataka hivyo hivyo.
Hujanisomesha. Sasa hapo tunaelekea kwenye ubakaji sasa huko.
Kwa hiyo anakuwa
atakubaka.
Napiga makelele.
anakubaka.
Napiga kelele.
Je, ulio una wewe bwana wewe. Kweli?
Haki ya Mungu, napiga kelele.
Unapiga makelele?
Jamani ananibaka.
Serikali ingilia kati.
Aya, ya, sawa. Tuna swali ama ni ujumbe sijui. Deborah Danford wa Life Unit Mafia Kariakoo. Yeye anatoa pongezi kwako kwa kudumu kwenye ndoa, maana mastaa wengi ndoa kudumu ni shida. Mwambie Mau aongee kama alivyokuwa anaongea kwenye anaongea anawaambia watoto kwenye kitorondo. Mama Yusra wa Charambe.
Haya, ngoja nimlizishe. Snada boy mdogo mdogo, snaga shobo, migo migo, ado ado, siachi mchongo, wigo wigo wigo. Wigo wigo wigo.
Wigo wigo wigo. Haya. Tuna muda mchache sana ambao inabidi tuwage mwenzangu. Hatuna budi kuondoka. Mau, una kazi ambazo unataka kutoa hivi karibuni. Una dakika 2 za kutuambia. Tena sio 2, sekunde. Ui.
Sekunde.
Watu nafikiri wameona project za Cheka na Mimi ambazo zipo kwenye mtandao wa YouTube. Wameona zile ni kwamba zipo njiani, zitatoka kabla ya Krismasi, zitatoka kwenye DVD zikiwa collection volume 1 na 2.
Cheka na mimi. Okay.
Baada ya hapo mwakani mwezi wa pili tunaachia Mwalimu Masemele movie.
Okay. Jamani, tulikuwa pamoja. Naitwa Dina Marios. Kesho tena.